Shalom, shalom na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Unaona, na kabla sijaeleza kuhusu hii video, kwanza hii siku hii huyu mtu ambaye ninamwangalia wenye ambaye nimempa matibabu alikuwa na lengo la kunishtaki. Kwa sababu gani alikuwa na lengo la kunishtaki? Kwa sababu msoma ya maneno niliandika hapo. Mama ni mtibu maumivu ya kichwa, kipanda uso ambacho hakisikii dawa, alikuwa kwa dakika 5. Na nimemtibu maumivu makali ya mbavu kwa dakika 15 tu kutumia mkeka tiba ambao unakanyaga kupitia miguu. Hayo maneno kwanza yakifika kichwani kwako wewe mtu wa kawaida, utaniamini kweli? Sio rahisi kuamini. Kwa hiyo nilipofika kwenye hii familia, walitoa simu kunirekodi kwa lengo kwamba mimi mama nisipomtibu nitamuumiza. Umenisikia? Kwamba nitashtakiwa kwa sababu nimeumiza. Kwa sababu kabla mimi kuja Dr. Chris mimi kuja, kabla mimi Dr. Chris kuja, kuna daktari kumbe alikuwa anakuja pia hapo. Na huyo daktari ni mtaalamu kupita mimi, anatokea Muhimbili, ni physiotherapy. Alikuwa analipa 30,000 kila anakuja kumfanyia mazoezi mama na maumivu ya mbavu hajapona. Ila mimi nikafika siku hii hapa, shuhudia kilichomtokea siku hiyo hiyo, mama akapona mbavu. Check familia ilivyofurahi, walipiga kelele hapo, walishangaa, waliona kama maajabu. Mama alipona mbavu siku hiyo hiyo ambazo ziko namsumbua, anafanyishwa mazoezi. Siku hiyo jamaa akapigiwa simu akaambiwa asije, kazi yake ikaisha. Angalia hapo chini, shuhudia mwenyewe.
Haina majibu juu.
Mama alikuwa hawezi kufanya vyote hivyo.
Na ulikuwa unaumwa nini na nini kabla ya kufika kwenye mkeka hapa? Ulikuwa unaumwa nini na nini mwambie na umepona nini na nini?
Unaona mama alikuwa hawezi kuinama, alikuwa hatoki jasho, mama alikuwa hafanyi chochote. Kwa hiyo wameshangaa, wanacheka. Kwa sababu walichokuwa wanakitegemea ni kinyume kabisa. Umenisikia? Hii ni ishara inaonyesha watu wasichokijua kwao sio kweli. Huu mkeka unatibu mgongo, yaani maumivu ya mgongo yoyote yale jalishi, ya mbavu. Endelee kusikiliza, mama nimemtibu kichwa, nilikuwa namuuliza maswali.
Ausikii babu tena.
Na kichwa je? Kichwa je? Kimeachia. Ulikuwa unakunywa dawa kwanza? Na ulikuwa unakunywa dawa bado kichwa kinarudi. Sasa kichwa utakipata tena. Kichwa ni kitu ambacho kinahitaji familia.
Amina, amina. Wakachukua mkeka wao, wakaununua, wakaulipia 260,000. Wakachukua mkeka. Kwa sababu mkeka tiba unatibu mgongo, shingo, mbavu, kiuno, maumivu ya kichwa, kipanda uso. Yaani hospitali ndogo unakuwa nayo ndani. Wote waenda hospitali kwa magonjwa yasiyoambukiza mengi sana. Utazingatia chakula tu na makanyaga mkeka tiba. Amin, amin, amin.